Hello. Kutoka nje ya dimba la Tanzanite kwa raha hapa Babati, tayari yaliyomo yamo, mashabiki wapo nje ya dimba hili, na hapa nipo na Baby Mary kuelekea mchezo wa dhidi ya mpaka nasema Tanzanite kwa raha, dhidi ya Fountain Gate hapa Tanzanite kwa raha.
Tanzania kwa
Umejiandaje Baby Mary? Kwanza mambo vipi?
safi kwema.
Kwa sawa sawa?
Niko bomba.
Habari zatoka Tabora.
Nzuri. Tunaendeleza ubaya ubwela.
Umeunganisha urudi
Hatuna baya. Karibu. Haya.
Nataka waungishe.
Haya, niendelee au nije kwanza?
Achague. Chagua, endelea kuchagua.
Endelea kuchagua. Hiyo 15 tu. 12 nyeupe. Hiyo 12 haifai bosi wangu. 15 hiyo, tuendelee.
Hiyo 15.
Haifai. Tuko live, tuko live.
Tuko live Baby Mary. Watu wanauliza.
Kazi zinaendelea na biashara zinaendelea.
Hata Babati pia wanunuaji wapo.
Babati pia wapo, nafikiri na unavyojua kama Simba haijawahi kuja huko kufanya mechi yote ya ligi kuu. Kwa hiyo nafikiri ni kwa mara ya kwanza na watazoea, na mwitikio unaonekana kwamba watu wa mpira Babati wapo.
Mara ya kwanza. Watazoea. Leo kipute, nini maoni yako? Saa 10 sio mbali.
Saa 10 sio mbali.
Kiteleza nafasi ya kwanza ndio basi tena.
Na hatuwezi kuteleza. Tumekuja kwa Fountain Gate tukiwa na malengo thabiti kwamba ni mwendelezo wa mechi za ligi kuu NBC Tanzania bara, lakini pia tunahitaji matokeo kila mechi iliyoko mbele yetu. Nafikiri duru la pili hili sio duru la kuremba wala la kushangaa, ni duru ambalo tunahitaji kufanya vizuri katika kila mechi. Kwa hiyo sina shaka na mechi ya leo. Historia ya mechi iliyopita imetubeba zaidi. Tumeweza kupata ushindi dhidi ya Tabora United na ni timu ambayo ilikuwa na attention kubwa, mechi ambayo ilikuwa inasikilizwa na kutizamwa na kila mtu.
Tabora.
Lakini mwisho wa siku ubora wetu na quality yetu ikatubeba. Kwa hiyo nafikiri ile quality na ubora wa Simba ndio leo pia inakuwa katika uwanja wa Tanzanite vizuri. Tunaamini kwamba point ni muhimu sana. Tunaheshimu, tunawaheshimu, lakini tunaingia kwa nidhamu tukiwa kama finali kwa giant wa soka Tanzania.
Kwa kama Giant.
Pia tunazidi kuimarisha ligi yetu. Ukisikia ligi ya Tanzania toa Simba nyuma kwenye kupandisha hii ligi ya Tanzania. Kwa hiyo hatuna shaka, kikubwa tu mashabiki waendelee kujitokeza uwanja. Kitakachofanyika katika uwanja huu wa Tanzanite kwa raha ni burudani, kila mtu lazima akaenjoy.
Lazima akaenjoy.
Yeah.
Tunategemea kubwa zaidi ya kile cha jana.
Kile cha jana lile ni bonanza, sisi tunacheza mechi. Huu ni mpira na haya ni mashindano.
Jana kwa bonanza.
Ile ilikuwa bonanza. Hakuna mpira unachezwa upande mmoja afu goli nyingi afu uenjoy burudani. Lazima umeona mechi tuliocheza dhidi ya Tabora. Nafikiri leo inaenda kuimarika zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni ubora umeongezeka. Kwa hiyo sina shaka kwamba itakuwa sijui mechi ya goli nyingi sana, mechi sana. Nafikiri itakuwa ni mechi nzuri, burudani ambayo kila mtu ataenjoy na tutapata ushindi, magoli hata yakiwa mawili matatu, lakini tunataka kuenjoy kila mtu kwa nidhamu ya hali ya juu. Fountain Gate wasipanie sana mechi. Nafikiri hatuwajui vizuri kwa msimu huu wa pili, na kuzingatia kuna wachezaji wao ambao tayari ondoka kwenye kikosi wengine kwa upya fulani, lakini yote kwa yote tuna timu kama ni wetu wako ligi kuu na ni timu ambayo pia inafanya vizuri kwenye mashindano. Kwa hiyo hatuna cha kuogopa, tuna kwa kuheshimu kwamba tunashiriki ligi moja, kila mtu ashinde mechi zake.
Pengine baadhi ya nyota wakakosekana kama Kibu Dennis Prosper leo.
Tuna kikosi kipana brother. Yaani sina shaka kwa kukosekana Kibu Dennis, wakati tuna wachezaji kibao, tuna kina Elie Mpanzu, tuna kina Jean Charles Ahoua, tuna kina Steven Desse Mukwala, tuna Chasambi, yani nafasi anaenda kuikava vilivyo. Kwa hiyo sina shaka dimba zote nyuma, kati, mbele kuko fiti. Kwa hiyo hata akikosekana Kibu Dennis ni kutokana tu na sababu mbalimbali, lakini wengine watakava nafasi.
Kumalizia Isambuzi kasema mmekuja jahannam hapa. Jahannam ya soka.
Sasa unajua
Jahannam unaijua?
Jehanamu sijui sababu sija kufika.
Moto.
Na kwa hiyo kaa haijakaa kama jehanamu, ila imekaa kama sehemu ya burudani. Kwa hiyo sisi tumekuja kwenye burudani na naamini tutaenjoy burudani.
Okay.
Alafu si Isambuzi tumeishi, tumemlea wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kahamia huku kaja kakuta. Alafu Fountain huko kwao.
Okay.
Huku wenyewe wamehamia kuwaletea wana Babati burudani. Fountain alikuwaga Singida, katoka Singida akaenda Mwanza, Mwanza kaja hapa. Kwa hiyo historia yao tunayo vizuri, na walikuwa ni wameungana wakatengana wakaamua kusimama wao kwa wao kwa sababu wanajiweza. Sasa kama wanajiweza kifedha, kimpira sisi tunajiweza zaidi.
Mnajiweza zaidi.
Yes, tunacheza na wanafunzi, kwa hiyo tutawafundisha namna gani mpira unachezwa.
Tukutane dakika.
Hiyo ndo habari ya mjini.
Sasa na wanafunzi.
Wanafunzi Fountain kile ni chuo kile.
Lakini anasema wanafunzi walikomboa nchi Afrika Kusini.
Walikomboa nchi. Inategemea.
Anaweza kufanya ukombozi.
Sio kwa Simba ndio kukutana nayo, ni ubaya ubwela tu. Ubaya ubwela tu.
Mary, asante sana, kila la heri.
Thank you.